Yaya godoro. Kwa sababu shetani anaweza kukupa vigezo, kesho kazini, kesho kazini. Una uwezo wa kukesha na kazini ukaenda kama kawaida. Kwani hao hapo unaona hapo. Wako hapo, mtu katoka toka ametoka kazini kapaki gari yuko hapo. Akitoka hapa anafika nyumbani anaukurupusha tu huyo kazini. Wewe hujawahi kuona mtu anaenda kazini bado pombe ziko kichwani? Maana yake alikesha kwa miungu yake. Kaamka na upako wa miungu yake ameenda nao kazini. Kwa nini wewe uogope kusema nikikesha kesho kazini? Nani anakuambia ukienda kukesha kesho kazi hazifanyiki? Sio kama shetani. Kwa hiyo wewe ukihubiriwa hayo kataa. Bwana asifiwe sana. Na isiwe kwenye masaa 24 tu, tukeshe. Ngoja nitaandaa somo linaloonyesha madhara ya kutokukesha. Alafu kukesha ni tabia ya nani? Tunajua ni tabia ya Mungu. Faida ya kukesha. Nitaonyesha faida ya kukesha na madhara ya kutokukesha. Ipo kwenye Biblia humu. Nitakuwa nakupa maandishi kabisa, maandiko kabisa. Moja ya hasara ni adui anapanda vitu vyake unapokuwa umelala. Na yanaruhusiwa kwa sababu Mungu anaona ni kama mzembe wewe, wenzako hapo vitani, wewe umelalaje? Acha wakupandie. Acha wakupandie. Wenzako wako vitani, wewe umelalaje? Kuna mahala fulani Mfalme Daudi anamwambia Uria, nenda kalale na mkeo nyumbani. Uria akasema sirudi, kama Mungu aishivyo siendi nyumbani, nalala hapa. Siwezi mimi nikafurahi nyumbani wakati jeshi la Bwana liko vitani. Unaona ile akili, unaelewa? Anakataa kwenda kulala nyumbani japo ameruhusiwa na mfalme. Anasema siwezi kwenda kulala wakati jeshi liko. Hata mtu anaelewa kabisa hapa Shilo kuna masaa 24 na kaulaza. Hata hahofu kwamba jeshi la Bwana linapigana, ninalalaje? Roho Mtakatifu turehemu. Twende, tunaendelea na mwaka wa Kutoka na huu ndo mwezi wenyewe wa Kutoka. Tulikotoka na somo hili ni mbali, tunakoenda ni karibu. Tulikotoka ni mbali, tunakoenda ni karibu. Tuko kwenye kipengele kinachosema vijue vikwazo au vizuizi vya kutoka utumwani. Vijue vizuizi vinavyoweza kukuzuia usitoke utumwani. Vijue vikwazo au vizuizi vinavyoweza kukuzuia wewe usitoke utumwani. Usitoke utumwani. Vijue vizuizi vinavyoweza kukuzuia usitoke utumwani. Baba, nakushukuru kwa ajili ya usiku huu na uita usiku mtakatifu, kwa maana kanisa lako limekataa kulala. Tuko mahali hapa tunakuabudu wewe, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Mungu unayestahili kuabudiwa, Mungu wa Israeli, Mungu wa watakatifu. Simama tena nasi usiku wa leo, tuvike uweza, mamlaka na nguvu, tupe maarifa yote ya rohoni na ya mwilini, namna ya kumshinda adui, namna ya kuomba, namna ya kuyaelewa maandiko, namna ya kukesha katika Bwana. Tunakataa ushirika na usingizi, tunakataa kuchoka, kila aina ya uchovu tunaukung'utia kwenye madhabahu hii. Kila mwenye pumzi aseme amen.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Vijue vikwazo au vizuizi vinavyoweza kukuzuia usitoke utumwani. Kizuizi cha kwanza nilisema ni wafalme wa giza au wenye mamlaka wasiomcha Mungu. Wafalme wa giza au wenye mamlaka wasiomcha Mungu. Hawa wanaweza wakakuzuia wewe usitoke utumwani. Kuanzia mamlaka ya pale nyumbani kabisa, Mungu alipogawanya mamlaka, mamlaka ya kwanza ameiweka kwenye familia ya baba au mama, mume au mke. Mungu amempa mamlaka mwanaume kama kichwa pale nyumbani, amempa mamlaka mama kama shingo pale nyumbani. Lakini kuna mamlaka ya nyumba kumi, kuna mamlaka ya serikali ya mtaa, kuna mamlaka ya wilaya, tarafa, kuna mamlaka ya mkoa, kuna mamlaka ya taifa. Sasa shetani anapotaka kukuzuia wewe usitoke utumwani, anaweza akatumia mamlaka ndogo ya pale nyumbani. Anaweza akamtumia baba yako, anaweza akamtumia mama yako, anaweza akamtumia mume wako akawa kinyume na wewe kwa habari ya ibada. Bwana asifiwe sana. Lengo si kwamba usimwabudu Mungu, lengo kwamba shetani ameona hizo ibada ukiendelea kufanya fanya, kuna mahali utatoka ambako yeye alikushikilia, utaenda pale Mungu alipotaka ufike. Kwa hiyo nitakuzuiaje? Anaweza akamtumia mume wako, anaweza akamtumia baba yako, anaweza akatumia serikali ya mtaa au kata au wilaya au mkoa au taifa. Nilitoa mfano, kwa mfano mwaka huu tumeshuhudia serikali ikizuia baadhi ya makanisa kufanya ibada. Bwana asifiwe sana. Kwa muda mrefu tu. Sasa usifikiri ni wao, kwa sababu mimi naamini serikali ni watu, na wale watu wanaabudu, na wanapoenda kuabudu wanasoma Biblia au vitabu vyao vya dini. Hakuna kitabu ambacho kinazuia watu wake wasimwabudu Mungu. Hivi vitabu vya dini, vitabu vyote vya dini vimeagiza watu wamfanyie Bwana ibada. Lakini kwa nini unaona mamlaka inazuia ibada? Maana yake adui ametumia mamlaka kuzimisha ibada, kuzuia ibada. Kwa nini? Ameona hao watu wakiendelea kufanya hivi, kuna mahali wanaelekea, kuna ushindi wataupata. Kwa hiyo nitawazuiaje? Tumia mamlaka. Bwana asifiwe sana. Angalia hili kanisa kwa mfano. Tulikuwa tunaomba kwa kutumia vyombo hapa. Nilikuwa napata shuhuda za watu wapagani kabisa. Wengine Waislamu wanakuja hapa wananiambia, mchungaji, yaani Ijumaa mimi ndo nalala. Ule muda mnapoomba mimi ndo napata usingizi. Mkiacha kuomba tu nyumba yetu sisi huwa hatulali. Tena alikuwa anatokea hapa katikati hapa. Hapa kati ya ule msikiti hapa pana vinyumba nyumba hapo katikati. Anakuja kunishukuru mchungaji, Ijumaa mimi nalala saa mnapoomba. Kwa nini? Tulikuwa tukiomba kwa vyombo, sauti ya vyombo inafika mpaka kule, mpaka ng'ambo ya daraja huko. Kwa hiyo kama anga linakuwa limetaaruki usiku, najua kuna poa, hii baa haikuwepo hapo. Kwa hiyo kwa tukiomba mpaka Mbuyuni kule unasikia maombi. Nilikuwa kama Mbuyuni kule wakianza maombi huko nasikia. Kwa hiyo pote hapo uwezo wa Mungu ulikuwa unatanda. Nyumba zile ambazo walikuwa hawapati usingizi, maana yake sauti ya maombi inaposambaa, maana yake ile nguvu ya giza inashindwa kufanya kazi. Kwa hiyo wanajikuta wanapata usingizi. Kwa hiyo wanakuja kushukuru. Sasa shetani akaona nitadhibitije? Rohoni hatuwezi. Akija rohoni tunamtwanga. Hawezi kuja kama mwanadamu wa kawaida akaniambia acha kutumia vyombo, nikamwelewa. Akaamua kutumia mamlaka. Bwana asifiwe sana. Maana walikuja kuja hao waumu humu humu hao. Wanasema ni kama ndo wanatuchochea. Oh, mnatupigia kelele, hatulali. Sisi ndo kama wanatuchochea. Wakaona watumie mamlaka. Bwana asifiwe sana. Watumie mamlaka. Kwa hiyo shetani anatumia mamlaka zile ambazo ni miliki yake, ni tawala zake. Ndio maana hata kwenye Biblia unaona Nebukadneza alitumika vibaya na shetani, akatengeneza masanamu, Akawa anaambia watu wote wayasujudie. Wale ambao hawataki kusujudia tutawaweka kwenye tundu la simba wenye njaa kali. Lakini palikuwa na wacha Mungu waliokuwa wanawindwa katika hizo hila zote. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ikaonekana kama ni kila mmoja anatafutwa, lakini ukweli walikuwa wanamtafuta Danieli na wenzake. Na walipotengeneza yale masanamu, wakina Danieli walikataa kuyasujudia yale masanamu, wakakamatwa, wakatupwa kwenye matanuri ya moto. Shetani alikuwa anatumia zile mamlaka. Kwa hiyo mpaka leo kizuizi cha kwanza cha watu kutoka mahala waliposhikiliwa au walikofungwa ambacho adui anakitumia sana ni wale wenye mamlaka. Ndio maana wako wamama wengine wameshindwa kukesha. Ukimuuliza anambia mume wangu hataki nije kwenye mikesha. Mume ana mamlaka ya pale nyumbani, kwa sababu mume anamwakilisha baba. Baba, Biblia anasema msimwite mtu yoyote baba duniani, bali baba yenu ni mmoja ambaye ni Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo baba wako ni kama balozi wa Mungu duniani. Sasa ukitumika vibaya, ndio baba wako unakuwa ubaba wa ovyo, unakuwa kama Nabali au unakuwa kama nani yule adui wa Mordekai yule nani? Hamani. Unakuwa kama Hamani, unakuwa kama Nabali, unakuwa kama Ahabu. Lakini baba wako ukitumika vizuri, unakuwa kama Ibrahimu, unakuwa kama Musa, unakuwa kama Daudi, unakuwa kama Isaka na Yakobo. Ubaba wako ukitumika vizuri. Kwa hiyo shetani anaweza kumtumia baba kuzuia wewe usikeshe au usimche Mungu au usimtumikie Mungu. Bwana asifiwe sana. Baba anakuambia kama mimi nilikuzaa, nione unaendelea endelea na mambo yako ya ibada ya Mungu Mungu. Ndio maana Yesu aliwahi kutoa angalizo kwamba kwa habari ya ufalme wa mbinguni nimekuja kuleta mafarakano. Binti atamfitini mamaye na binti atamfitini babake, baba atafitiniwa na binti yake. Akasema nimekuja kuleta mafarakano. Na ni kweli, ukitaka kumtumikia Mungu, shetani anatumia mamlaka. Anaweza akamtumia babako au mamako au mume wako, awambie sitaki mambo ya maombi maombi hapa nyumbani, sitaki mambo ya kusalisali hapa, sitaki. Kwa hiyo wewe usipojua ukweli utamsikiliza mume, kumbe shetani ametumia hiyo mamlaka ya mume wako au ya baba yako au ya serikali ya mtaa au serikali ya mkoa au ya wilaya. Mimi hapo amekuja kila aina ya uongozi. Serikali ya mtaa nimeenda, tumekaa vikao vingi havina hata hesabu. Hii serikali ya mtaa tumekaa vikao vingi, yaani pale yule jamaa yule mpaka tumezoeana, tumekuwa sasa marafiki kwa sababu ya vikesi. Lakini sijaacha mikesha. Bwana asifiwe sana. Kesi kibao, yaani mpaka tunajuana sasa. Tukionana tunapungiana. Lakini tumejuanaje kwenye kesi? Bwana, kanisa lako linalaumiwa. Bwana, kanisa lako linalaumiwa. Niwaambie wewe, si uje ukeshe siku moja uone tunalaumiwaje. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ningekuwa dhaifu ningeacha mikesha. Tumepambana tukastopisha vyombo. Wakasema acha kutumia vyombo. Wengine wakasema tumia sauti 40. Nikasema hata niweke sauti 5 bado watalalamika. Bora niviweke pembeni tu. Lakini mikesha sijaacha. Nimeenda mpaka kwa madiwani, tumekaa baraza na diwani. Kanisa linalaumiwa. Mashehe wanainuka pale wanasema kanisa lile litolewe pale. Lakini hatujaacha. Mungu ameendelea kututetea. Tumeenda wapi? Hayo mabaraza wanaita Umoja wa Waislamu na Wakristo, Kristiani sijui changanyiko wa makanisa sijui dini mbalimbali ile. Huko nako nimeenda mara nyingi. Kanisa lako linalaumiwa. Wakatuma na mpelelezi wao aje apeleleze mikesha yetu ikoje. Akaja akarudi na majibu siku ya kesi, akasema nimeenda bila taarifa ya mchungaji wala mshirika yoyote hanijui. Nimeenda pale kwa kweli baa iko pale ndo inapiga kelele, kanisa lile halipigi kelele tena. Nayeongea hivi ni Muislamu aliyetumwa aje alipeleleze. Anasema iko baa pale ndo inayopiga kelele, kanisa hilo mimi nimeondoka pale saa 9 wanamaliza mkesha wao, sijaona hizo kelele, hawajatumia vyombo kwa siku zote nilizoenda, na nimeenda kwa kuwavizia na hawajaniona, nimekaa nje ya kanisa. Wakaumbuka vibaya. Nikamwambia hao wana mambo yao, wanashindwa tu kusema, waambie waseme kanisa linawakera wapi. Lakini walikuwa wanatumia mamlaka ya dini mbalimbali kuninyamazisha. Bwana asifiwe sana. Ningewafata leo pengine na mimi ningekuwa kwenye tuma za wachungaji wengine hizo. Unasikia mchungaji kaanguka na mama wa mtu. Kwa nini anaanguka na mama wa mtu? Anao muda. Wewe fikiria unalala saa 2, mwili utanenepa, mwili utastawi. Bwana asifiwe sana. Mwili unastawi. Ndio unaanza kuota na mandoto uko na mwanakwaya wako mnabusiana. Kumbe ungekuwa vitani saa ngapi ungeota haya mandoto? Kwa nini wanadondoka? Wanadondoka, wana muda mwingi wa kupumzisha mwili. Bwana asifiwe sana. Hivyo nikitoka hapa kesho tena ratiba, vikao vya uchungaji, sijui wapi, kwaombee hiki, huko anakuita huyo ombee hiki, ukija kulala hoi. Bwana asifiwe sana. Saa ngapi utaota huko na wanakwaya wako? Wanadondoka kwa uzembe wao. So mnasikia sikia mchungaji fulani kadondoka, mchungaji fulani kadondoka. Wazembe. Kilala lazima mwili utataka anasa. Bwana asifiwe sana. Lazima mwili wako utataka anasa. Sawa na mtu ambaye hafungi. Ukiunenepesha sana mwili wa nje, roho yako lazima itakonda. Mtu ambaye hafungi Januari mpaka Disemba, lazima mwili wa nje utakuwa na nguvu. Na ukiwa na nguvu wa nje, yule mtu wa ndani anakonda. Umewahi kupanda mmea chini ya limwembe au limti fulani limestawi, hapo unapanda pale chini muhindi. Hapo kahindi unakaonaje afya yake? Kana mnyonywa na yule wa nje yule, lile limea la nje lile linakanyonya, kanatoka hata kuzaa katazaa. Ndio sawa na mtu ambaye analisha sana huu mwili wa nje. Wa ndani yule anakuwa kammea kaliokosa, wanasema umekosa jua, unapulizwa na huu mti mkubwa. Ndio maana unakuta shamba watu wanakata ile miti yote. Unaandaa shamba unatoa miti yote. Kwa nini wanaitoa ile miti? Isipulize yule mmea. Sasa sisi huwezi kukata huyu mti wa nje. Huu mti wa nje tunaufungisha ili yule wa ndani apate nguvu. Bwana asifiwe sana. Akiwa na nguvu yule wa ndani, huwezi kuwaza vibaya, huwezi kuzini, huwezi kuanguka na wanakwaya, huwezi kuanguka sijui na muhasibu wako. Mimi wahasibu wangu nawaona kama malaika wanaotumika pamoja na mimi, si ndio? Unaanzaje kuwatamani? Alafu kuna mvi, unakuta mtu ana mvi kabisa. Huyo mchungaji mwingine kadondoka, ni mtu mzima na mvi zake. Unadondokaje na mvi? Yaani umedondoka ujanani kote huko unakuja kudondoka tena na mvi. Biblia anasema mvi ni nini? Mvi ni nini? Biblia anasema hivi, fahari ya wazee ni nini? Mvi ni fahari. Mvi ni fahari. Ndio maana mvi zinapotoka unakuta shikamoo shikamoo nyingi, si ndio? Mtu anakuangalia kichwani anaona huyu tutakuwa tunakadiriana umri. Lakini akishaona mvi kidogo zinamtisha, hata kama za ukoo. Ndio huyu mtu mzima huyu.
Shikamoo. Hata siti unaweza ukaachiwa kwenye basi. Hasa na mvi zako unadondoka na mwanakwaya. Wewe si mawenge. Wewe si mawenge. Leo hii mimi na mvi zangu mnasikia akadondoka na mwanakwaya. Si mawenge mimi. Nafaa sana kusimama kwenye mimbari. Mbona muitikii? Nikidondoka fukuzeni. Muwe kama wale KKT, wale sio mpaka dondoke, sadaka zikipotea wanafukuza mchungaji wao. Si mnaonaga kwenye mitandao na kwenye mavyombo ya habari. Sisi hatufukuzi mtu wa sadaka akidondoka. Nikisikia mimi nimedondoka, fukuza. Kwa nini nasema haya? Najiamini. Bwana asifiwe sana. Njia za kutoka mautini zina Mungu wangu, si ndio? Yeye alishinda mauti na kuzimu. Kadhalika anatupa na sisi kushinda mauti na kuzimu. Mauti ni dhambi, dhambi Yesu aliishinda. Kadhalika na sisi tuliomwamini, tuliompokea, ametupa hiyo nguvu ya kutoka mautini. Haleluya kanisa.
Amen.
Kwa hiyo shetani anatumia mamlaka. Anaweza akatumia mume wako kukufanya wewe usiombe, kukufanya wewe usipende ibada, kukufanya wewe usimwabudu Mungu wako. Mume anaweza akatumika. Shetani anaweza akatumia mamlaka ya kijiji, ya wilaya, ya mkoa, ya taifa ili wewe usimtafute Mungu. Anatumia hayo mambo. Kwangu amefanya sana hayo. Lakini sikukubaliana mahali popote kwamba kwa sababu leo mmenionya sana, mmeninena maneno mabaya, basi naacha mikesha. Sijaacha mikesha. Kwa sababu najua katika kuomba, kufunga na kukesha ndo njia ambazo Mungu ameziruhusu tupeleke mahitaji yetu. Yeye amesema kesheni mkiomba, si ndio? Maana yake amefungua huo mlango wa kukesha, apokee mahitaji yetu. Kwa njia ya kukesha na kuomba anapokea mahitaji yetu. Alafu wewe unaniambia usikeshe kwa sababu wewe ni mamlaka fulani. Usikubali. Anaweza akamtumia baba yako au mama yako. Unaenda na Mungu vizuri, unaenda na Mungu vizuri, shetani anaona huyu atafikia pale anapotakiwa kufika. Tufanyeje? Kamata baba. Kataza huyu kumtumikia Mungu. Kataza huyu kwenda kwenye mikesha. Mzuie huyo. Bwana asifiwe sana. Wewe usipojua haya, unaweza kusema anamheshimu mume wangu, kumbe umemheshimu shetani. Unaweza nimemheshimu baba yangu, kumbe umemheshimu shetani ndani ya baba yako. Sasa shetani ni roho. Biblia inasema shetani akamuingia Yuda. Maana yake kama alimuingia Yuda, ana uwezo wa kumuingia mume wako. Ana uwezo wa kumuingia baba yako, akakuzuia wewe kufanya mapenzi ya Mungu. Anaweza kumuingia rais, anaweza kumuingia mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mjumbe wa nyumba kumi, mjumbe anaweza akamuingia. Hata mimi kwa mjumbe tumekaa nao vikao vingine tulikuwa tunakalia kwenye gofu. Yaani naona wale watu hata kuwaingiza humu ni dhambi. Kwanza hawataki ibada, afu tunakaaje huko? Nikamwambia tukakae kwenye gofu kule. Na mjumbe mpaka na yetu kawa marafiki. Tukakutana kwenye vibajaji na mlipia na nauli, marafiki. Lakini tulijuanaje? Kwenye vikao vya waovu hawataki mikesha. Kwa hiyo shetani ana tabia hiyo ya kutumia mamlaka. Wewe ukiona mwenye mamlaka anainuka juu yako, anakuzuia kwa mambo ya ibada, ujue shetani anakuzuia kutoka mahala ulipo. Usikubali. Bwana asifiwe sana. Kuanzia mamlaka ya nyumbani mpaka ile ya taifa, usikubali. Hata Yesu alikabiliana na makuhani, wale wazee wa sinagogi, Mafarisayo na Masadukayo. Wale walikuwa na mamlaka ya sinagogi, walikuwa na nguvu. Kwa hiyo akawa anamwambia, sisi unayoyafanya hatuyasadiki.
Wanamzuia asifanye, lakini Yesu hakukubali. Alipokufa Yesu, roho yake ikawa na wale mitume wenye mamlaka, wazee wa sinagogi au Mafarisayo, Masadukayo, akina Kayafa, Herode na wenzake, walijaribu tena kuwazuia kina Petro wasiombe, wasihubiri kwa jina la Yesu, lakini wale mitume hawakukubali. Waliwajibu kabisa, ni vema tuwasikilize ninyi wenye mamlaka au tumsikilize Mungu. Kwa nini? Walijua hizi mamlaka huwa zinatumika na shetani kuzuia watu kwenda pale Mungu anapotaka waende. Ina maana wangetii, injili isingetufikia huko. Soma barua za Paulo, nyaraka zake. Alizuiliwa sana na wenye mamlaka na watu wa nyumbani mwake Wayahudi, wafalme. Yeye bahati nzuri alikuwa mhubiri ambaye alisoma sana. Alisoma sana mambo ya theology, lakini alisoma elimu pia ile ya dunia. Ndio maana baadhi ya wasomi aliosoma nao walikuwa kwenye madaraka kama Antipa alikuwa liwali, sijui mfalme kipindi kile, mfalme Antipa. Paulo alisoma wote. Ndio maana aliwahi kutoa hotuba mbele yake akasema, Paulo, kusoma kwako kwingi kumekufanya uwe kichizi. Awaambia, mimi sio chizi. Tena natamani mungegeuzwa wote nyinyi muwe kama mimi, kasoro hii minyororo. Kwa yule bwana aliyekuwa anamwambia vile, walisoma wote. Alikuwa anamuelewa Paulo kama ni msomi. Bwana asifiwe sana. Lakini hakukubali kunyamazishwa na mamlaka. Hakukubali. Alijua kwamba shetani akikushindwa rohoni anakuja kwa njia nyingine. Akishindwa anaanza kutumia wale watu ambao wana nguvu juu yako. Tena anakuambia kabisa, kama hutaki tunakufukuza kazini, tunakutoa kazini. Kama hutaki tunakutoa kazini. Acha mambo ya Yesu Yesu hapa. Na wewe ukiangalia hapo ndo umeegemea, hapo ndo mshahara ukilipwa, watoto wanaenda shule, maisha yanaendelea, unasema basi nitapunguza. Ukianza tu kupunguza, wameisha kumaliza. Majasiri huwa hawasemi nitapunguza. Wakati unatishwa hivyo, majasiri huwa ndo wanazidisha. Yaani kama ulikuwa unakesha Ijumaa, unakesha na mikesha ya idara sasa. Na wa idara juu. Uko wa wainjilisti, uko wa vijana, uko wa Ijumaa. Kwa nini? Hiyo ndo njia shetani. Akiona hivi anajua hili jeuri hili limeshindikana, liacheni. Liacheni liendelee na Mungu wake. Wanaposema liacheni liendelee na Mungu wake, ndipo mambo yako yanakuendea. Kwa sababu umeushinda ufalme wa giza. Lakini ukitii mamlaka ya giza, inakuzuia usifike pale ambapo Mungu anataka ufike. Watu wengi hata sasa hapa, wengi wamezuiliwa na shetani. Nasema hapa maana yake kwenye hili kanisa letu. Wengi walitakiwa saa hizi wawe fulani, yani ulitakiwa uwe fulani, lakini bado upo chini. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Adui amekuzuilia. Yaani niliwahi kujifunza siku moja somo kwenye shamba. Yaani kila mahala Mungu anaweza kukufundisha kitu. Nilipanda mahindi kwenye shamba. Nilipofika nikakuta moja moja yameota, mengine hayajaota. Niliporudi mara nyingine nikakuta yale mengine yote na yenyewe yameota, ila lile moja moja yaliyotangulia kuota hayo yamewazidi wenzao. Nilipoenda tena yale yaliyotangulia kuota hayo yanataka kuzaa, yale mengine bado yanatia huruma pale chini, yaani bado madogo madogo. Haya yaliyotangulia yale tayari, lakini yalipandwa yote siku hii. Haya yaliyochelewa, nini kiliwazuia? Udongo, si ndio?
Yale yaliyowahi yalikataa kuzuiliwa, yalisukuma udongo, yakasema natoka, yakatoka, yakaendelea kuchanja. Haya yaliyotangulia yakafika yakazaa, yale ndo kwanza yanataka mbolea, yaani mekundu yale, weka niwekee samadi. Mwenzake alishazaa, yani azaa alisha, ndo maisha yalivyo. Wale waliokataa kuzuiliwa, unaona hao wanapupuma, wanaenda, huyu anaenda, mara kafanya hiki, huyu kataa kuzuiliwa. Yule anayezuia ndo hao mpaka tupige kelele, wewe njoo kwenye maombi, wewe kwenye mkesha, tutaandaa na chai. Ndo unaona huyu anakuja, kasikia kuna chai. Uzuri hapa hainaga chai, ndo yale mahindi mekundu, lakini yalipandwa siku hii. Wewe hujawahi kuwa na mtu uliokoka naye, saa hizi mwenzako viwango vingine, au aliokoka nyuma yako viwango vingine. Kuzimu ishaanza kumweka kwenye watu hatari. Yaani nasema watu wanaotusumbua Kigamboni, huyu naye yumo. Lakini mliokoka siku moja, wewe wala hawakuongelei. Kwani hapa pana makanisa mangapi? Hakuna wanayeongelea. Kwa nini la mabati? Maana yake kuzimu kule, moja ya makanisa yanayosumbua la mabati. Lakini hili lilikuja lilikuta makanisa, si ndio? Kwa nini yale hawana shida nayo? Maana yake wana uwezo wa kuingia wakafanya wanachotaka na wakatoka. Wana uwezo wakashiriki na wenyewe maombi. Yaani maombi amewasha na yeye anakuja pale baba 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 baba. Wewe hujawahi kuona mtu anaomba kama beberu la mbuzi linavyobembeleza mwanamke? Maombi gani haya? Baba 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 baba, huyo anakuja kuwasanifu. Nyinyi mnaomba mnamtafuta Mungu, mwenzenu baba baba baba, kumbe anawalaza kwa usingizi. Ndio unaona miguu mizito, kila kitu kizito, jamaa liko hapa pembeni, baba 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 baba. Unatafuta waya ziliko, unatafuta ukuta uliko, ukiweka hivi tu tayari lishakupulizia. Mwingine naye amechoka, anaanza kwanza kwenye kiti, anaombea hapo kwenye kiti, sio ni jamaa liko tu baba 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 baba. Waje hapa na baba baba yake, anakutana na mishale ya moto, mishale ya moto, mishale ya moto, hapa parogeti hapa, huyo anaenda zake. Kwenye moto huwa hayaendagi. Siku moja nawaambia ukweli, mimi huwa asubuhi ile Jumapili napigaga magoti hapo, si ndio? Maombi yale ya saa 2 mpaka saa 3. Sasa siku hiyo maombi alikuwa anaongoza sijui nani? Alikuwa anaongoza Baba Samuel Michael. Kaongoza yale maombi, yani yameenda hivi, yani fire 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 mpaka yameisha, fire fire. Yalivyoisha nimegeuka, watu wanaingia kanisani, wanaingia, watu wanaingia. Roho Mtakatifu ananiambia shuhudia, kuna kitu utashuhudia hapa. Hey Bwana, kuna jamaa kaingia. Kaingia kijana wa kiume. Kaangalia kiti cha kwanza, kiti cha pili, kakatiza, katoka haraka haraka. Yaani kaona kama hapa tayari. Kakimbia chum chum chum, kaondoka. Roho akaniambia kile ndo nilichokuwa nataka ushuhudie. Kaja kazini, kakuta viti vyote vinawaka nini? Kachanja mbuga. Kakae kwenye hesi huko. Kabisa nawaambia Jumapili nilishuhudia hiyo na Roho alishuhudia pamoja na mimi. Hicho ndio nilichotaka ushuhudie. Kaingia kila kitu nakiona kifai. Mmoja akaniambia, mtumishi mmoja hapa, akaniambia mchungaji, Jumapili moja nyuma huko, siku zimepita, ulikuwa unaongoza maombi. Sasa katika kuongoza maombi, yani vile tumeomba, anasema inua mikono yako juu. Anasema wewe inua mikono juu. Ukasema acha Mungu akuhudumie. Acha Mungu ahudumie. Anasema nikafunika macho hivi. Bwana, namuona mtu wa mbele yangu. Yaani ambaye nimemwona kabisa. Anasema namuona wa mbele yangu, lakini yuko hivi amefunga. Anasema namuona mbele yangu.
Anapungua, anapungua, anaenda kwenye vishimo vishimo. Ashukuriwe Mungu, Joshua alivifukia fukia. Anaenda kwenye vishimo mle, anapungua, anapotelea mle kwenye vishimo. Anasema nilipofungua macho kweli hayupo. Simu hii nilisimama naye na sura yake nimeona kabisa amepotea kwenye shimo hili. Anasema Jumapili nyingine iliyofuata akamwona tena amekuja kanisani. Anasema acha leo nitamfuatilia huyu anapoteaje. Anasema tena saa ya maombi, maombi yamepamba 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 yamepamba. Niliposema inua mikono yako juu. Anasema akamwona anahangaika, anahangaika, anahangaika. Hii sasa so live, so tena amefunika macho. Anamwona kabisa anahangaika. Anahangaika. Anasema ulipokuwa unaongoza maombi, unaongoza maombi. Anasema tena nikaona tukapotea. Anasema toka siku hizi zimepita Jumapili tena mbili sijamwona kanisani. Nikasema ngoja nikwambie mchungaji. Nikamwambia mjua kabisa tena mjua. Unaona eh? So watu wanakuja kufanya nini? Kusali. Wengine wapo kazini. Wanatumwa na wanakuja. Shetani ni roho. Bwana asifiwe sana. Sasa usianze kumtafuta binadamu mwenzako. Mimi naongelea roho. Shetani ni roho. Sasa akitaka kuja kuharibu lazima amvae mtu, au kuna zile roho ambazo zinaweza kuvaa maumbo kabisa. Kwa hiyo anakuja hapa kama binadamu mwenzako kabisa. Bwana asifiwe sana. Kama binadamu mwenzako. Hasa kwenye ibada zile za watu wengi kama Jumapili. Anakuja kama binadamu kabisa, lakini amekuja kwa kusudi maalum, kuloga ibada, au kama mchungaji hajakaa vizuri kuloga mchungaji, au kama washirika pale hawako vizuri. Ndio unakuta ibada siku hiyo mchungaji unahubiri, unatoa jasho, watu hawakuelewi. Nusu ya kanisa au robo tatu ya kanisa wako kwenye uzito fulani, zinakujaga roho za aina hiyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo unapokuwa fire, hizo roho haziwezi. Ndio maana sisi unaona msingi wetu ni maombi ili kanisa. Unaona Jumapili saa 2 mpaka saa 3 ni kuomba tu. Sijui kama sijajua makanisa mengine, lakini hapa sisi tulipewa hiyo. Lakini njoo hata ibada za jioni tuna lisaa au nusu saa ni kuomba tu. Kwa nini? Tunaweka mahali pale pa ibada pawe moto, yaani makaa ya moto panasambaa.